Duniani lazima uibiwe. Uibiwe. Hapa duniani kuna tunutu, kuna nzige, kuna madumadu, kuna parare. Kwa hiyo unapoacha roho yako duniani, ni kama vile unaitoa sadaka kwa miungu, unaitoa sadaka kwa waharibifu, wevi wataiba. Ndio maana una duka moja, ni mwaka wangapi huu? Una biashara, ni mwaka wangapi huu? Hauna mafanikio kwa sababu haujakabidhi roho yako kwenye utawala bora, utawala ambao utakao kuwazia mema. Biblia inasema ya kwamba kama sisi baba wa dunia hii tunaweza kuwapa watoto wetu vipawa vyema, je, Mungu wa mbinguni atashindwa kutupa watoto wake, wateule wake tunamwomba usiku na mchana? Mteule wa Bwana, mpendwa msikilizaji, nataka ufunguke umiliki. Nataka ufunguke na kumiliki, kwa sababu unapotoa kwenye madhabahu ya Mungu, unapotoa sadaka zako, unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka kujimaliza, unatoa sadaka ya amani, unatoa dhabihu takatifu kwa Mungu. Hizo sadaka unapozitoa kwa moyo mkunjufu, hakika moyo wako unahama, kwa sababu mahali panapoelekea utajiri wako. Ina maana ukiwa unawekeza kwa Mungu, unapopitia shida utamtizamia Mungu, utamwangalia Mungu, utasema Mungu, lini utanibariki? Siku zote imani yako itakuwa kwa Mungu, kwa sababu unajua jinsi unavyowekeza kwa Mungu. Siku zote utatamani Mungu akubariki. Yaani wakati wote unapopitia shida hautamkimbilia mwanadamu, hutaangalia macho yako juu, unaangalia macho yako juu. Daudi anasema kwamba, nainua macho yangu natazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huyo huko ndiko kutatoka msaada wako mpendwa. Hacha kutumainia wanadamu. Hata pasipo wanadamu utaishi, hata pasipo ule ndugu yako utaishi, hata pasipo ule mjomba wako utaishi, hata pasipo watu wanaokuzunguka utaishi. Sio kwamba wao wasipokusaidia utakufa, hautakufa. Nakwambia mpendwa, moyo wako utoke kwao. Unakabidhi watu wabaya moyo wako, umemkabidhi mume wako. Sikia nikwambia, umpende mume wako, mheshimu kabisa, vizuri kabisa, lakini jua kwamba usiweke tumaini ya kwamba pasipo huyu sitoishi. Hata pasipo yeye utaishi. Hata pasipo hiyo kazi unayotegemea usiku, asubuhi mapema unaenda, hata pasipo hiyo kazi utaishi tu, maana Mungu ndiye anayeamua ni nani abarikiwe. Mungu ndiye anayeamua ni nani astawi. Mungu ndiye anayeamua ni nani aolewe. Mungu anaamua ni nani afunge ndoa. Mungu ndiye anaamua nani atanunua gari mwaka huu katika familia yako, ni nani ataenda kufanikiwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nataka katika somo hili fanya jitihada zako, anza kutoa kwa Bwana. Na sadaka sio kila sadaka ambayo Mungu anayekubali. Sio kila sadaka ambayo Mungu anakubali. Mungu hapokei mabaki. Mungu huwa hapokei mabaki. Maana Mungu ni tajiri, sadaka yako haimfanyi kuishi. Ila sadaka ni tendo la uaminifu kwake. Kadiri unavyotoa sadaka unaonyesha moyo wa uaminifu kwa Mungu. Hata kama ukitoa sadaka hivi leo, jua ya kwamba unapotoa sadaka, sadaka ambayo iliyo safi, sadaka nzuri yenye harufu nzuri machoni pake, hiyo sadaka inahamisha moyo wako, inaitoa duniani, inaupeleka mbinguni, mahali ambapo wewe hawaibi. Moyo wako ukiwa mbinguni, nani atakuroga? Moyo wako ukiwa mbinguni, chumolete gani itakuja kuiba maisha yako, itakuja kuiba fedha zako, ama kuiba pesa zako? Moyo wako ukiwa mbinguni, na kuambia mpendo mtazamaji, ni nani, ni kibwengu gani kinaweza kuja kuharibu maisha yako? Mazingaombwe yote, acha nikwambie, mazingaombwe yote unaoijua duniani, roho yako ikiwa kwenye kiti cha enzi cha Bwana haina mamlaka juu yako, na kila anayeamua chochote juu yako kitakuwa hakina maamuzi, hakina nguvu, kwa sababu atakayeamua juu yako ni Mungu mwenyewe. Atakayeamua juu yako ni Yesu Kristo mwenyewe. Huyo ndiye atakayeamua mwanangu utakula nini leo. Huyo ndiye atakayeamua mwanangu utavaaje leo. Huyo ndiye atakayeamua nitakufa. Yaani kila atakacho anaamua chochote kwenye maisha yako. Ni bora Yesu akuamulie kuliko mizimu kukuamulia. Haleluya. Pendwa mtazamaji, tunaendelea na somo. Hebu endelea tu kubarikiwa katika somo hili. Jifunze kutoa. Jifunze kumtolea Mungu.
Usimtolee Mungu mabaki, kwamba unaangalia una 10,000 unatoa 1,000. Hakika hiyo sadaka Mungu haipokei kabisa. Mungu anaangalia moyo wako, anaujua kabisa. Anajua unamiliki kiasi gani, anajua una uwezo kiasi gani, sababu Mungu ndiye aliyekupa. Sasa wewe unapombania Mungu unajibania maisha. Biblia inasema kwamba heri ya kutoa na shida kupokea. Kadiri unavyotoa ndivyo Mungu anavyokuamini kukupa vitu vikubwa. Na ukiwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakuamini pia kwa makubwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, jifunze kumtolea Mungu. Jifunze kumtolea Mungu. Tunaendelea.